Tupo Lokokoda hapa kijijini kwa kina Ibra ambako Ibra ndiko alipozaliwa na hapa panaitwa Likokoda. Likokoda. Ibra, hii ni mara yako ya kwanza unarudi nyumbani ukiwa msanii. Uliondoka hapa ukiwa kama Ibra. Unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia furaha sana kwa sababu hapa ni nyumbani na hili banda unaloliona hapa ni nyumba, ni banda ambalo mimi mwenyewe nilifyatua tofali nikamjengea mama yangu. So kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka kufika mwaka ujao nategemea nimjengee mama yangu hapa. Mama yangu huyu hapa ndo mama yangu.
Okay.
Huyu ni bibi yangu ambaye
Patie mama. Huyo ni mama yake Ibra ambako Ibra anamkumbatia mama yake. Ni baada ya kutoka akiwa Ibra na anarudi akiwa msanii. Mama, hongera kwanza.
Asante.
Heshima yako mama.
Maraba.
Mama, Ibra aliondoka akiwa kijana tu ambaye anaenda kubahatisha maisha ama kutafuta maisha, lakini Ibra amerudi akiwa msanii. Unajisikiaje?
Yuko shule.
Mama, unajisikiaje mtoto akirudi kama msanii?
Najisikia vizuri sana.
Mwanao maneno matatu ya kumwambia, maana katoka kidogo, unaona hata kidogo nuru za Mwenyezi Mungu zipo.
Kwa kweli namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Inshallah. Heshima yako mama.
Marahaba ujambo.
Wewe ni bibi yake ama? Huyu hapa ni bibi yake na Ibra. Bibi, shikamoo.
Marahaba ujambo.
Ibra karudi bwana.
Asante.
Unamwonaje Ibra?
Ajambo tu kabisa.
Ibra bwana kaja kachomekea kidogo. Mambo ya mjini ya Ibra.
Asante, nashukuru sana.
Bibi, cha kumwambia Ibra kwa sababu pia anafanya muziki kama kijana wako.
Nashukuru Mwenyezi Mungu amjalie tu.
Ibra, umesikia dua? Kuna mmoja bisho kama wewe hapo nyuma kapiga kitu cha channel.
Huyu ni kakaangu, baba mmoja mama mmoja. So kwanza huyu ndo
Yes man, nigga kilometer my man.
Unaitwa nani? Kilometa.
Man kilometer.
Wewe ni kakake wa Ibra.
Yes, first born yes.
Unafanya kitu gani?
Mimi fanya biashara mdogo mdogo tu.
Ibra anaimba, wewe ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Ulianza kumuona Ibra akiwa anaimba lini?
Ni umri mdogo sana na si kama yuko darasa 4 kasikosei.
Darasa la 4.
Kasikosei.
Ngoma gani ya Ibra ambayo unaipenda sana?
Wandoto.
Ndoto.
Wandoto.
Wandoto, okay. Ibra bwana huko alikuwa labda ana vitu vitu vyake. Wewe kama kaka, kuna kitu gani ambacho Ibra alikuwa anakifanya huko kama Ibra, Ibra?
Alikuwa anatega sana.
Anatega nini?
Alikuwa anatega sana ndege.
Alikuwa anapenda sana kutega ndege.
Hadi na afisa mifugo unajua yule.
Huyu afisa mifugo au
Asubuhi ile hayupo, kurudi usiku ya.
kurudi usiku. Ibra sasa hivi anafanya muziki na tunafahamu vijana wengi, kila kijana ana ndoto yake katika muziki. Ndoto ya Ibra, mafanikio ya Ibra unayaonaje kama kaka?
Mimi nashukuru kwa sababu hajafika hatua ambayo unatarajia, lakini alipo at least nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatukutarajia atakuwa hapa.
Mara ya mwisho Ibra kati anakuambia bro, mimi niko Dar es Salaam.
Wakati kwa Dar es Salaam hapo kwangu mimi.
Ulikopo walikuwa kwako?
Yeah.
Wewe mbona umerudi huku sasa?
Mimi nimekuja kumsalimia mamangu.
Umekuja kumsalimia.
Yes, ni mamangu.
Dada, unakaa sehemu gani?
Mimi naishi Buza.
Buza. Okay, huyu hapo ni kakake na Ibra, da anaishi Buza. Heshima yako.
Marhaba, hujambo?
Huyu ni mjomba wake Ibra eh?
Mimi ni mjomba wake Ibra.
Ibra unamuonaje Ibra?
Ibra ninamuona mabadiliko yapo kwa sababu alivyotoka sivyo anavyorudi leo.
Ibra bwana amekuja, lakini amekuja na wenzake.
Ni kweli naona amekuja na kampani kubwa sana. Kwanza niwatakieni kila laheri ninyi ndugu zangu ambaye mnamtunza mwipangu Ibra, mabadiliko ninayaona, niwapeni hongera kwa kumtunza vizuri kijana wangu.
Kuna mtu anaitwa Harmonize. Hapa unaweza kumwangalia ukamwona yuko wapi?
Namwangalia Harmonize. Huyu hapa, huyu Harmonize ndio huyu.
Huyu hapo ndo Harmonize. Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava na aliona Ibra anafanya muziki. Maneno machache ya kumwambia Ibra.
Mimi Ibra kwanza nimwambie kwamba asilimbukie maisha. Huu asiwe mshamba maisha Ibra, afuate kile alichokiendea. Mambo mengine atafuata mstari baadaye.
Ibra hajaacha mchumba huko?
Ibra hana mchumba na hana mtoto.
Hapa.
Ondoka Ibra wakati yuko mtoto sana, hata habari ya ndoa hana.
Ibra.
Katiba pia ilikuwa hana.
Mbona tunasikia kama kuna kamchumba ka Ibra huko?
Hapana, hapana, Ibra ameondoka yuko mtoto sana. Hata matamanio ameondoka wakati hana kabisa.
Matamanio. Asante anko, anaitwa nani?
Naitwa Sabihi Mkumbange mimi.
Sabihi Mkubahe ni anko wake ama mjomba wake na Ibra. Nikujuze tu kwamba tuko nyumbani kwa kina Ibra. Nimemwona mrembo hapo. Mambo dada?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashida.
Umemwona Ibra?
Ndio nimemuona.
Ibra kati anaondoka ulikuwepo hapa?
Ndio nilikuwepo.
Alikuwa nani yako?
Mpenzi wangu.
Alikuwa huyo alikuwa mpenzi wake na Ibra. Ibra, umekuwa kwenye mahusiano muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Unaitwa nani?
Rashda.
Okay, nitabidi nimuulize Ibra kwamba umemuona Rashda. Rashda, wewe Ibra amesema ameondoka hapa hana mpenzi, hana mtoto.
Ni kweli.
Sasa wewe mpe.
Mpenzi alimwacha.
Alimwacha. Ile sasa hivi mmeachana ama mnawasiliana?
Tumeachana.
Kwa nini?
Yes, ameenda kujiendeleza.
Akisema ameamua kurudi.
Atarudi tu, atanitafuta mwingine.
Haya, asante bwana.
Haya.
Okay, huyu hapo ni miongoni mwa wadada ambao wako hapa na amesema alikuwa mpenzi wa Ibra. Ibra kadai yeye hakuwa na mpenzi wala hakuwa na mtoto. Bwana, kuna mtu kasema mpenzi wako wa zamani hapa.
We.
Ibra akakataa, akasema hana mpenzi. Mimi naitwa Leila Botiwa na hii hapa ni Rick Media. Tuko wapi hapa?
Lukokoda.
Lukokoda. Niko Lukokoda kwa kina Ibra. Nikujuza tu kwamba tarehe 28 tutakutana wote pale Nangwanda Sijaona Mtwara kwa ajili ya show moja tu Ushamba Live, ambako kwenye stage kutakuwa na Harmonize, lakini vile vile kutakuwa na Country Boy, atakuwepo Ibra, bila kusahau atakuwepo Mon Central Zone. Nikwambie tu asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Camon 16, lakini niseme asante sana kwa Lifeline Technology. Mimi naitwa LATTY, Instagram kama LATTZ. Mengine mengi yanakuja kukupitia page yetu ya Instagram pamoja na Facebook pamoja na Twitter. Hakikisha unatufollow huko, lakini mengi zaidi utayapata kupitia YouTube channel yetu ama nini hivyo. Kwa kumalizia tu kwamba kuna mshikaji nilimuona kule anasalimiwa na Ibra, twende tukaongee naye. Huyo ni meneja yake na Ibra, by the way, anapita kwenda ndani. Kuna mshikaji nilimuona kule juu, nataka nimsalimie. Mbona anaondoka tena? Kuna mwana fulani hivi alikuwa white hapa. Nataka nimuulize. Na huko kuna maembe. Uzuri wa Mtwara bwana, maembe ya bure yapo. Lakini nikwambie tu kwamba leo tumekuja hapa Okay, hizo ndo tofali za Mtwara wanakwambia. Huyu hapa. Okay, mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Zungu.
Zungu, nimekuona Ibra wakati anaongea mmecheka sana pale.
Yule mshikaji wangu tangia kitambo yani.
Okay, Ibra sasa hivi anafanya muziki, wewe unafanya kitu gani?
Abidi nipo tu.
Nipo huku kunafanya nini? Upo kuna kitu unafanya?
Dereva sasa hivi gari nimeuza, sasa hivi nipo maskani tu.
Upo maskani. Ngoma gani ya Ibra unaipenda?
Mimi kama zote nazikubali tu kwa sababu mwanangu na yeye mwenyewe namkubali na nyimbo zake, kazi zake zote nazikubali.
Okay. Umesema Zungu ulikuwa na mshikaji na Ibra. Ibra kati anatoka hapa kwenda kufanya muziki, wewe ulikopo wapi?
Mimi nilikuwepo tu hapa hapa. Kwanza mwaka wa kwanza naondoka kwenda town, nilifuatana na mimi. Sasa mimi nikawahi kurudi mwenzangu.
Nini ulirudi?
Majukumu tu ya nyumbani.
Umeoa nini?
Hata sijaoa ila familia wananitegemea hivyo hivyo mdogo mdogo.
Au kuna mpenzi anakuzuia?
Hamna. Hawezi kanizuia matembezi, sinajua tu. Ndio hivyo.
Asante sana bwana Zungu, ngoja nipige story na meneja wake Ibra. Okay, niko na meneja wake na Ibra ambaye atazungumza. Meneja ni aje?
Poa bwana.
Meneja anakula maembe.
Niambie.
Mpaka sasa umekula embe ngapi?
Hii kama ya sita hivi.
Ya sita na bado unaendelea.
Tunaendelea safari.
Okay, Ibra ni mmoja wa wasanii ambao unafanya nao kazi lakini ametokea hapa. Unajisikiaje kwanza kama meneja kuhakikisha kwamba umerudi nyumbani kwenda kusalimia na ukiwa na msanii wako?
Ni kitu kizuri ukizingatia ukishatoka msanii mkubwa, alafu tangia ametoka huku amefika, Mwenyezi Mungu amjalia kama msanii mkubwa, hakuwahi kurudi huku. Na maana hii ni mara ya kwanza. Tangia show yako ni show ya kwanza Mtwara, alafu ni mara ya kwanza kurudi nyumbani baada ya yeye kuwa star. Kwa hiyo ni jambo kubwa, kakumbuka pia nyumbani. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu, ni rehema zake, na tukuja kuchukua baraka kwa mama. Tunaamini tunaenda kulifanya hapo Nangwanda itakuwa kubwa zaidi.
Ibra ametoka lakini ametoka akiwa na EP yake tayari. Vipi kurudisha fadhila kwa washikaji? Bwana, kuna mshikaji wake anaitwa Zungu hapa nilimuona, lakini kuna dada mmoja anasema mpenzi wake hivi, akasema wewe sio mpenzi wangu. Kurudisha fadhila kwa wana Mtwara lakini kwa wana Ibra mtaani kwa kina Ibra.
Sisi tunasema inshallah, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Mwenyezi Mungu anapokufungulia basi uwashike mkono wengine, mambo mengine yazidi kuendelea. Kwa hiyo tuna imani kabisa kama yeye ameshikwa mkono na Harmonize, amepata nafasi ya kuendelea, tuna imani na yeye atafuata njia hizo za kwenda kuwashika vijana wenzake mkono. Kwa hiyo tuna imani kabisa watafaidika naye Ibra hapa. Yes.
Asante sana.
Asante sana.
Okay, nikujuze tu kwamba niko nyumbani kwa kina Ibra na mimi hapa naitwa LATTY as I told you, Instagram, Facebook na Twitter ni kama Rati TZ, lakini upande wa YouTube Andika Rick Media, lakini tu Instagram, Facebook na Twitter andika pia kama Rick Media. Tumekuja hapa kwa ajili ya lengo moja tu, kuchukua baraka kutoka kwa wazazi, na siku ya Jumamosi tarehe 28 pale Nangwanda sijaona Mtwara.